Chege Chigunda, karibu sana Bongo5.
Yeah. Asante sana, asante sana.
Ni kipindi kirefu sana tujai kukaa hivi na kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na music.
Yeah. Mwaka jana sio kweli.
TNC.
Mhm.
Yeah.
Yeah.
Ndio ilikuwa last project ambayo tulifanya kitu.
Yeah.
Mambo ni aje lakini?
Fresh. Alright kabisa. Kila kitu kipo sawa. Mhm.
Na kuona mwili kidogo megeni kidogo naona
Sio nimevaa sweta.
sweta imekunenepesha.
Mm.
Okay. So far umekuwa na mlolongo mrefu sana. Ni moja kati ya wasanii ambao tunaweza tukawaeleza kwamba umekuwa hujawahi kuanguka.
Mhm. Mhm.
Useme kwamba ni msanii ambaye ametoa ngoma na akapotea, ama just ni msanii ambaye yupo kwenye industry kwa muda mrefu, lakini ameweza kusimama na ile level yake kwa muda mrefu.
Yeah. Hiyo tunamshukuru Mungu.
Unadhani kwa nini imekuwa hivyo kwako?
Sio kitu kidogo, ni mlolongo wa vitu vingi kuendelea kuwepo, ikiwemo discipline, ikiwemo kutojali yale ambayo unakutana nayo, kwa sababu mitihani ni mingi, vitu vinavyokatisha tamaa ni vingi sana, lakini unapokuwa unavimudu na Mwenyezi Mungu anakuelekeza kupambana navyo, sio swala dogo sana.
Sure.
Mhm.
Okay.
Yeah.
Okay. Na wakati nyingine unafikia unakata tamaa.
Kukata tamaa huo ni uzembe sasa. Ya, kukata tamaa ni uzembe na hairuhusiwi kabisa. Ndio maana kuna clip moja huwa naiona inatembea sana TikTok huko. Mr. Blue anasema anamchukia sana mtu anayekata tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni umaskini. Eh? Sio kwamba maskini wote wamekata tamaa, hapana. Lakini dalili za umaskini pia miongoni mwake ni kukata tamaa. Yeah.
Okay. Okay, turudi kwanza kwenye nyuma kidogo. Last project ilikuwa ni TNC.
Yes.
Wewe Chege ilikuwa na Juma Nature, ulikuwa pia na Temba.
Yeah.
Project imeisha.
Project imeisha, lakini ngoma bado zipo na zitaendelea kutoka. Kilichokuwa kinafanyika ni recording, ku shoot videos. Tumetoa ngoma tatu, nafikiri itatoka nyingine ya nne, lakini tumepeana nafasi kila mtu aendelee kwanza na project zake.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo TNC bado kundi kama kundi lipo bado.
TNC alikuwa kundi, ilikuwa ni project. Yeah. That's why tulisema TNC.
Na itaendelea kuwepo ama inategemea.
Naongelea TNC, tulisema TNC kwa sababu watu wengi wanajua TMK Wanaume Family. Tulisema TNC kwa sababu kila mmoja na project zake na tulitumia herufi zetu kama kila mmoja na brand yake. Kwa hiyo ukisema ni kundi bado lipo, hiyo inakuwa sio jibu sahihi.
Sio jibu sahihi. It's not ilikuwa haikuwa kundi.
Yeah. Haikuwa kundi.
Okay.
Yeah.
Okay. So far lakini mlicho kitu ambacho mlikiplan kilifanikiwa.
Yeah, of course tunamshukuru Mungu.
Okay. Ingawa mlipata na changamoto nyingi sana kipindi kile.
Changamoto ni kitu cha kawaida sana katika maisha ya kutafuta pesa. Hakuna utafutaji ambao hauna changamoto. Kinachotakiwa ni kuzikabili changamoto, na tumezikabili, tumefaulu, tumepita.
Okay.
Yeah.
Okay, umekuwa na ruti nyingi sana za South Africa.
Mm-hmm.
Project zako nyingi pia umekuwa video kushutia South Africa. Ni chemistry ama ni nini unapendelea?
Sio project zote, ni chache. Mfano TNC tumeshoot video 11 na hamna hata moja imeshutiwa South. Sometimes ni mitikasi yangu mimi inakuwa imeambatana na mimi kwenda kushuti, naamua kurahisisha nafanya. Yeah.
Okay. Okay. Na sasa hivi una msanii wote ambao unamsimamia?
Hapana. Hapana.
Kwa nini?
Nafikiri nahitaji kufocus zaidi kwenye vitu vyangu, mtoto, shule. Sasa hivi vitu vingine nafikiri vitanipotezea time kwa muda huu. Kuna wakati ukiwa free zaidi unafanya vitu vingine, ukiona vitu vinakuwa vingi sana unapunguza vichache unafanya vingine. Yeah.
Okay. Umemtaja mtoto hapa ndugu yangu.
Mhm. Mhm.
Ni baba wa watoto wangapi?
Mmoja.
Ni baba wa namna gani?
Mi ni baba wa kawaida tu, lakini ni baba ambaye anampenda mtoto wake sana kupita kitu chochote, kwa sababu nafikiri yeye peke yake ndo mtu ninayemwamini. Kwa hiyo akili yangu yote ipo kwake. Akili yangu imebase kwake sasa hivi kuliko kitu kingine chochote. Yeah.
Na sasa hivi ana umri gani?
Ana miaka 6.
Ah, umekuza.
Mhm, yupo standard 1.
Ni wa kike.
Yes.
Okay, na unamuonaje? Muziki ama akili nyingi shuleni mpaka
No, ana akili nyingi, na katika vitu ambavyo na avoid ni kumuonyesha yeye ni nani mapema au kumuonyesha kwamba babako ni fulani. Kitu ambacho nakifanya mimi ni tofauti na wazazi wengine, kwamba masuala yangu mimi ya kazi nayafanyia sehemu nyingine tofauti na mtoto.
Ah, okay.
Unajua watoto wa siku hizi ni tofauti na zamani. Watoto wa sasa hivi wana adapt mapema.
Wana catch mapema, yani wakishaona baba anafanya vile naye anataka kutesti kufanya kitu ambacho unakuwa umemvesha jambo ambalo inawezekana hata sio lake. Kwa hiyo cha msingi ni kusubiri kuangalia yeye ana nini. Yeah.
Okay. Na unamuona kitaaluma zaidi.
Mimi namuona msomi kwa sababu ana akili, eh?
Yeah, sure.
Ana matokeo yake ni mazuri shuleni, anakaa nafasi za juu number 1.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tukazie kwanza hapo.
Okay.
Yeah.
Okay. So far muziki wako unaonaje ndugu yangu? Maanake umekuwa na safari ndefu kama tulivyozungumza awali, na imekuwa ni ya mafanikio makubwa sana. Ukimpima Chege kwa safari yake unaweza ukamsema kwamba umefika kwenye kiwango cha mwisho ambacho unakihitaji au so far bado mapambano yanaendelea?
Mziki hauna mwisho kwa sababu mawazo mapya yanakuja kila siku, mitindo inabadilika, misemo inabadilika. Kwa hiyo safari ya mziki ni kama maisha. Ndio maana unaona kuna wasanii wanaimba miaka yote, wanaimba tu, kina Koffi Olomide wanaimba miaka yote, kwa sababu ya hiyo mabadiliko ya dunia haina mwisho, mziki hauna mwisho.
Okay.
Ya, ni wewe tu kuamua sasa hivi naacha au unaendelea.
Okay. So far kuna mambo yanakuja bila shaka. Tunaweza tukazungumza sasa hivi ama bado?
Kabisa kabisa kabisa.
Okay.
Yanakuja na nafikiri tarehe inajulikana, ingawa sasa hivi nimepata taarifa ya kwamba hiyo tarehe 1 tulioipanga tunaweza tukaipeleka tarehe 3. Nikimaliza interview nitauliza kwa nini, wataniambia.
Okay.
Lakini baada ya tarehe 1 lazima wimbo utoke. Mungu atupe tu uhai basi na afya.
Okay. Ni project ya namna gani? Au tumeona kama maandalizi yamekuwa makubwa sana na
Ni project kama zingine, lakini naamini ni wimbo mzuri, collaboration ni nzuri, video imefanywa na mtu makini kabisa. Kwa hiyo mimi nategemea matokeo mazuri kabisa kabisa. 100%.
Okay.
Yeah.
Okay, Chege sio mtu wa matukio. Kiki kiki, yani sio mtu hivyo kabisa yani. Na mara nyingi ulikuwa ukijitengaga sana na hivyo.
Yeah.
Ni automatic ulivyo ama ni namna ulivyoamua kuchagua njia?
Nafikiri ni automatic tu, alafu tukiwa wote watu wa matukio utakosa kusema fulani sio mtu wa matukio. Lazima iwepo kuna mtu wa matukio na awepo mtu ambaye sio wa matukio ili uweze kusema vitu kama hivyo. Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine ukihusishwa kwenye tukio ambalo labda lilitokea, unaoga unapata wakati mgumu.
Natumia akili sana kulimaliza. Natumia akili sana, na akili ya kwanza kabisa waga ni kukaa kimya. Hiyo ndo waga akili ya kwanza ambayo naitumia kwa tatizo lolote. Haijalishi lina ukubwa kiasi gani, lina madhara kiasi gani. Kitu cha kwanza huwa naamini kwamba majibu sahihi ni kukaa kimya. Yeah.
Okay. Na ukiangalia muziki wako kwa ujumla, kila mtu ana utajiri wa kwake ambao anaweza kuzungumza. Mwingine atasema ni nyumba, mwingine atasema ni namna alivyoweza kuinspire watu katika hii tasnia na kuweza kuwabadilisha, kuona kwamba muziki unalipa. Kwako wewe unaweza mafanikio kwa upande wako una describe kimuziki.
Kimuziki, mafanikio makubwa kwenye mziki, unajua hata ukiwa haufanyi mziki unaweza kuwa na mafanikio makubwa, ukawa na nyumba, ukawa na magari, ukawa na biashara. Kwa hiyo mimi ninavyochukulia mimi mziki ni maisha, yani maisha ya kila siku. Unatakiwa ufanye maisha yoyote ili uweze kuishi. Wewe ukiambiwa una mafanikio gani kupitia Bongo5, ni kwa sababu unaishi. Kuishi, kuwa na vitu ni maisha ambayo binadamu yote anatakiwa kuwa nayo. Unatakiwa kuwa na sehemu ya kuishi, kulala. Unatakiwa ule, unatakiwa uvae, unatakiwa uendeshe gari nzuri, utumie simu. Hayo ni maisha ambayo ni muhimu kwa binadamu. Sasa ukisema hayo ni mafanikio kupitia mziki, ni kama unajiogopa fulani hivi. Yaani ni kama unakuwa uamini kama bila hicho kitu ambacho unakifanya usingekuwa na maisha. Maisha ni yale yale. Huwa unaimba mziki, unafanya biashara, maisha ni yale yale. Kwa hiyo mafanikio mimi nafikiri ni kuwepo.
Uwepo kwenye game.
Kuwepo tu ndo mafanikio makubwa.
Okay.
So kwamba na billions of money benki huko au na magari makubwa na majumba manini. Hayo ni mahitaji ya binadamu yote ambayo anatakiwa kuwa nayo.
Okay.
Yeah.
Okay. By the way, ulizungumzia mtoto. Kuna mke ama?
No, mimi sina mke, niko alone tu.
Ah, okay. Na bado upo upo sana kama F anavyosema.
Inawezekana. Inawezekana.
Tutegemea kama nyie mtu kama wewe ulikuwa sasa hivi level zako.
Niwe na mke. Sasa ndio imekuwa tofauti sasa. Yule umdhania ndiye kumbe sie. Mimi sina mke.
Yeah, maana sio mtu wa matukio makiki mtandaoni kama watu wengine kushow off na wadada na nini. So watu wakawa wanategemea kwamba mtu wa hivyo basi naye atakuwa ni mtu ambaye ameshachukua jiko lake, ametulia zake mapema, yuko hivyo.
Ah, sio kweli, sio kweli.
Kwenye mahusiano ni mtu namna gani? Kwa sababu sio mtu wa kuweka vitu wazi sana.
Kawaida, mi ni mtu wa kawaida tu, naishi maisha yangu na nikiwa ndani ya geti la nyumba yangu na kuwa mtu wa kawaida kabisa, sio star. Sifanyi miziki nyumbani kwangu na maeneo yangu maalum ya kufanyia kazi zangu, unajua zile. Kwa hiyo nakuwa naishi kama mwanafamilia.
Okay.
Yeah.
Hauwezi kufanya kitu kwa wakati mmoja nyumbani na nini, just hilo hilo.
Nyumbani nafanya, lakini niliacha kufanya hivyo kwa sababu ya mtoto kama nilivyosema mwanzoni.
Ah, okay.
Lakini kwa sasa hivi mtoto yuko boarding, vitu vinafanyika kama kawaida.
Okay. Okay. Ni mdogo lakini boarding tu.
Najua ni mdogo na kumpeleka mtoto mdogo boarding sio kitu kizuri, lakini mimi nilijiridhisha. Nilifanya research, nikaangalia kwanza wapi nampeleka. Kutoka kwangu mpaka shuleni nafikiri ni kilomita 2. Sehemu ambayo naweza kutembea kwa miguu kwenda kumcheki, kumchukua, kuja naye home, kumrudisha. Walimu unaishi nao vizuri, wale matron wanaomwangalia naishi nao vizuri, kwa hiyo nafikiri yupo mikono salama. Apart from that, yupo na dada zake wawili, wanaishi mazingira ya pamoja. Niliomba uongozi wa shule wawe wanakaa pamoja. Vitu kama hivyo ni vimenifanya niingie imani ya kumweka pale, kwa sababu mimi naamini kile ambacho nakitaka mimi, matokeo ninayoyataka. Hivyo vitu vingine ambavyo huwa vinatokea ni vitu ambavyo tunatakiwa kujipa kwanza imani kwamba havitatokea, lakini mtoto apate kile ambacho nakitaka kwanza. Yeah.
Okay. Umesema unaachia project mpya karibuni tarehe 1 mpaka tarehe 3 itategemea.
Yeah.
Ni single. Na muda mrefu hatujapata album ndugu yangu.
Albamu ipo na mimi sijatoa kazi muda mrefu sana, mwaka mmoja na nusu.
Sana. Mwaka yani
Kwa hiyo tukianza kuongelea album saizi kabla hatujaonyesha watu kitu ambacho kimetufanya tukae kimya, inakuwa sidhani kama ni utaalamu sana. Kwa hiyo tuanze kutoa hizi single, alafu baadaye tutafanya kinachotakiwa. Ninachoamini tu mimi nimerekodi sana na ngoma nyingi sana ndani.
Kama ngapi?
Zaidi 20 kwenda mbele zipo ambazo ni mpya.
Okay, hazisikika sehemu yoyote.
Kabisa.
Okay. Na hali ya mziki unaionaje? Wengi wanasema mziki umekuwa na matabaka, kuna baadhi ambao just hivyo, yani kumekuwa kuna vitu ambavyo visivyoeleweka kwenye industry.
Hizo ni dalili za uoga. Ukianza kufikiria masuala ya matabaka, huo ni uoga, hofu, na ukishajiwekea hofu basi unakuwa mdhaifu. Mimi sifikiri kama kuna vitu kama hivyo. Hivyo vitu vinatengenezwa na maneno ya watu. Lakini binadamu ni wale wale na tunaishi, tunafanya kazi. Sasa ukitaka kubezi kwenye kwa, unajua siku zote ukitaka kufanikiwa usiweke madhaifu mbele. Madhaifu inabidi uachane nayo. Live your life. Utaona maisha ni rahisi, lakini ukishaanza kuwa unaangalia madhaifu, kila swala utalitakutia udhaifu. Litakufanya unakuwa mnyonge, litakupunguza spidi, litakuondolea focus. Kwa hiyo hayo matabaka, inawezekana mtu anasema kuna matabaka, yeye ana tabaka.
Ah, okay.
Sasa kama mtu huna tabaka na mtu huwezi kuweka hizo point mbele kwenye maisha yako.
Okay. Una ngoma nyingi ambazo ni hit song.
Yeah.
Nikisema hit song ni ngoma kubwa ambazo zimewahi kufanya vizuri sana Tanzania.
Yeah. Yeah.
Ni ngoma zipo za collab lakini pia zipo za kwako peke yako.
Yeah.
Lakini pia umeshafanya collab na A-list wengi sana so far.
Yeah.
Wewe pia ni mpenzi wa kusikiliza muziki wako?
Nasikiliza mara moja. Mimi nikisha rekodi nasikiliza mara moja. Alafu mimi sio mpenzi wa kusikiliza nyimbo zangu kiukweli, kwa sababu nataka kufikiria vitu vingine tofauti. Sasa mziki mmoja ukinigandia kichwani, rafiki yangu, inakuwa sio kweli.
Kwa hiyo usikilizaji
Nikisha rekodi nakuwa nimemaliza.
kwa hiyo ile studio ndo basi
Nitasikiliza wakati nataka watu wasikilize. Kuna wakati yes, wakati huo, lakini huwezi kunikuta tu nimekaa tu hivi nasikiliza, najisikiliza.
unawasikilizisha watu kwenye playlist yako nyumbani.
Nakuwa naona kama napoteza muda wa kusikiliza vitu vipi ambavyo vitanifanya mimi kugain vitu vingine. Yeah.
Okay. Kwa hiyo usikilizaji kabisa, yani just nijua una playlist kabisa ya ngoma zako ambazo unaweza kuplay nyumbani.
Mara chache. Sio kweli. Sio kweli.
Okay.
Labda nikisikiliza nitasikiliza za zamani labda.
Kwa nini zamani?
Lakini ambazo ni mpya nahitaji kuzitoa, sijipi muda kuzisikiliza sana.
Okay.
Nikisha prove iko sawa basi naiacha.
Okay.
Sababu unajua ukisikiliza ngoma unaichoka, eh?
Mm.
Unaweza ukaichoka ngoma ambayo inatakiwa kuwa hit afu ukaichoka ukaona haistoi tena.
Na hii story tena ya sure.
Kwa hiyo inabidi una chill kila siku, ukitaka kujikumbusha unaiona kama mpya afu unaachana nayo.
Okay. Ni ngoma ipi ya zamani kwako ambayo unaoga unaisikiza sana?
Mimi nasikiliza Twenzetu, nasikiliza Uswazi Take Away, nasikiliza Mwanayumba, nasikiliza Sweet Sweet zile.
Oh. Sweet.
Sweet Sweet yenyewe naiona kama mpya mpya hivi.
Eh?
Yeah.
Kwa nini?
Ni ngoma za juzi juzi. Mimi nasikiliza za nyuma zaidi ili niweze kuona utofauti pale nilipotoka na hapa nilipo.
Okay.
Yeah.
Unahisi ule mziki ambao mliufanya kipindi kile ambapo wengi wamekuwa wakitafsiri kwamba ni mziki ambao ulikuwa unadumu tofauti na huu, hilo liko hivyo?
Sio kweli. Miziki yote inadumu isipokuwa tofauti ni moja. Wakati sisi tunafanya miziki ile, miziki ilikuwa michache sana. Kwa hiyo ilikuwa inapata nafasi ya kulia muda mrefu sana. Wasanii walikuwa wachache sana. Kazi ya mziki ilikuwa sio kazi rasmi. Watu walikuwa hawaiamini, kuanzia wasanii wenyewe mpaka familia zilikuwa haziamini. Kwa hiyo nafasi ilikuwa kubwa. Mziki unapata nafasi ya kusikika. Mtu anatoa singo moja, anatoa singo nyingine inayofuata mwakani. Kitu ambacho sasa hivi haiwezekani. Foleni ni kubwa.
Inawezekana, yeah.
Hiyo ndio tofauti. Lakini ukija kutaka kuniongopea kwamba mziki wa zamani ndio ulikuwa mzuri, sasa hivi mbaya. Kama mbaya, mbona unaingiza hela?
Chege, kwa muda mrefu sana toka mziki wako unaanza, nimekuwa nikikuonaga na Mkubwa Fella.
Yeah.
Kwako unamchukuliaje? Ama ni nani na ameplay part gani kwenye mziki wako?
Apate aliyoplay yeye sasa hiyo haielezeki kwa sababu bado anaendelea kuplay part kwangu. Kwa hiyo ni boss, ni manager, ni mwanafamilia, ni brother, yani ni kila kitu, ni ndugu tayari. Kwa hiyo siwezi kumuongelea sana kwa sababu bado anaendelea kuyafanya mengi kwangu mimi kabisa.
Okay. Wengi wanasema mpe maua yake.
Yeah, ni mtu poa sana, ni mtu ambaye ndo amenifanya mimi mpaka unanioje hapa kwenye makamera. Amefanya vitu vingi kwangu mimi, amenipa maisha, ame play part katika maisha yangu. Yeah.
Unaweza kutupa moment mlikutanaje naye the first time mpaka?
Zamani sana. Chanzo ni nafikiri ni collaboration tuliofanya na Juma Nature. Na wakati huo alikuwa anamsimamia Juma Nature, kwa hiyo unajua unapokutana na mtu unategemea na wewe anakupokeaje na wewe umempokeaje. Kwa hiyo tulijikuta tumebond kuanzia pale, basi tukawa pamoja.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mlikuwa mjuani before pale.
Yep.
Okay, kabisa.
Kabisa.
Okay, na so far kutoka mpaka sasa hivi mko pamoja.
Kabisa. Everything mimi namshirikisha, ananishauri na nauliza nini ambacho nataka kufanya na ananishauri. Yani we are together. Yeah.
Okay. Na ni kiongozi wa namna gani kwenye music? Kwa sababu kuna wengine ambao ukiwa naye yeye labda ni bosi hela, lakini kuna mwingine ni bosi mipango na kila kitu.
Yani ni bosi simple, ni bosi ambaye unafanya naye kazi ya mziki lakini anakushauri maisha kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia ni mwanafamilia, ni ndugu. Unaishi naye kindugu, kirafiki, kibrothers, yani mnaishi maisha fulani ya kawaida.
Kuna wakati unakuta mtu kama yule ambaye ameplay part kubwa sana kwenye mziki na kuna watu ambayo amewatengeneza mwenyewe anaweza kuchonga vinyago. Amekuwa lakini wakihusishwa kwamba wao ndio wamekuwa wakikandamiza wasanii na wewe ukiwa kama mama anavyozungumza vile kama unazungumza baba yako, unaoga unajisikiaje? Unapata picha gani?
Yeye akiwa anazungumza analalamika,
Watu wanazungumza, wanamzungumza mtu ambaye amekuchonga wewe na
huwa wapigi mahesabu. Yaani wanavyokuwa wanamsema yeye wenyewe wapigi mahesabu, kwa sababu unapotaka kumsema mtu kitu cha kwanza piga mahesabu kwanza. Jitathmini wewe, umekutana naye wapi, ulikuwaje, akakupeleka wapi, baadaye ukawa vipi, mpaka unavyokuja kusema yeye amekufanyia hayo unayosema. Lazima ujitathmini kwanza, piga mahesabu, kwa sababu mimi simtetei, mimi naongea reality kwamba mimi nikianza kusema kaniibia tena inakuwa so, sidhani kama nakuwa niko sawa. Yeah.
Yule huenda labda anakudai ama haiwezi kuwa hivyo, ama mko 50-50.
Mimi na yeye tuko sawa. Sidhani kama itatokea siku atasema ananidai, na sidhani kama itatokea siku nitasema namdai. Kiukweli kabisa, hiyo haipo.
Okay. Haipo kabisa.
Tuko sawa, tumeenda sawa.
Yeah. Mara nyingi amekuwa akizungumza kwamba mimi kwa Chege mpaka kesho nichukua mkate wangu.
Yeah, ni akiamua, asipoamua, maisha yetu ni yale yale.
Eh?
Hiyo ni bila mkataba, ni kwa sababu ni ile mkataba wa mwanzo wa maneno au ile trust ambayo mmekuwa mkitengeneza ndio imekuwa.
Trust ambayo tulikuwa nayo, ambayo unajua sisi tunafanya kazi, kwangu mimi na yeye haijawahi kuchange. Haijawahi kubadilika mpaka leo hii. Yeah.
Okay. Okay. Na sasa hivi amekuwa akihusika pia kwenye muziki wako?
Yeah, of course. Unajua kuna kuhusika kwa namna mbili. Mimi namtumia Mkubwa Fella kwa namna ambavyo najua mimi na yeye.